Yaani wewe unakaa kabisa nyumbani, hujui hata taarifa ya mwanao.
Ehe, taarifa gani hiyo tena?
Hey. Unakaa kabisa nyumbani hata taarifa ya mwanao hujui?
Niambie taarifa gani mwanangu kafanyaje?
Yaani mimi sijazaa, lakini taarifa za mtaani nazijua.
Kama zipi sasa?
Hey, hebu kwanza mwana hivi kwanza akirudi kwanza hebu muulize kwanza. Lile bangi alivyokuwa analivuta, mtoto kakolea katika bangi.
Mwanangu gani kwanza mmoja wapo kwanza? Subiri kwanza niweke vyombo pembeni.
Hey, huyo mwana wa mwisho.
Mwanangu gani? Mwanangu wa mwisho gani? Huseni.
Hehe, huyo huyo. Yaani shoga, yaani hata jina mwanao nalisahau kwa sababu nimekustusha na hizo habari za bangi. Yaani lazima atastuke kwa sababu hiyo.
Kwa kafanyaje?
He, kwani wewe uelewi shoga yangu, nimekwambia navuta bange
Mwanangu huyu huyu.
katika lile jumba la Stombagi unaolijua wewe.
Jamani, mwanangu wewe utakuwa umemfananisha. Mwanangu mimi yupo gereji, ninavyokuambia katoka asubuhi kaenda gereji.
Sasa wewe
Unavyoniambia mwanangu sijui kaenda kuvuta bangi, nikuaminije?
sasa kama unaona mimi nakongopea mguu wangu mguu wako, kama uamini mguu wangu mguu wako, kama mimi muongo, tunaweza tukaenda uone mwanao anavyosokota bangi.
Naomba subiri nibadilishe twende huko huko. Sikubali.
Bibi, mi naenda kazini.
Haya mjukuu wangu, nenda salama, nenda kazini. Mimi nakutegemea wewe, kafanye kazi kwa bidii. Mimi na unajua tena mimi nishakuwa mtu mzima, kufanya kazi kwa bidii, na Mungu akujalie upate mume aliyekuwa bora, mwenye maadili ya dini, uolewe mjukuu wangu. Ujue mimi nishakuwa mtu mzima, nakutegemea wewe mjukuu wangu.
Sawa bibi, nimekuelewa. Nitafanya kazi kwa bidii. Mwenyezi Mungu akinijalia nitapata mume, nitaolewa, nitakusaidia. Acha mi niende.
Chelewa kazini. Ushaenda mabosi wenyewe hawa. Da. Mwisho kweli. Cha tunasifute viatu vyenyewe, kazi yenyewe ile. Kazi nyeusi, mimi mwenyewe mweusi. Da, balaa tupu naambiwa. Cha niwahi kazini. Bosi hao, sikakosa kazi bure. Nakosa riziki mimi. Navaa kiatu kama ugomvi. Viatu vishakuwa vidogo hivi.
Ah! Mdogo wangu huyo.
Ah, kaka huyo. Salamu alaykum Vipi hali shehe?
Wa alaikum salam. Alhamdulillah.
Huonekani bwana?
Ah, mimi naonekana mdogo wangu.
Waja lini shehe wangu?
Ah, juzi.
Wanasemaje Pemba huko?
Ah, huko tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wazima?
Ah, kule uzuri haswa.
Vipi umekuja na shemeji shehe?
Ah, sijaja na shemeji yako bwana, niko kwenye harakati za kutafuta.
Eh? Au sio?
Eh.
Usichelewe bana. Ndoa jambo la heri.
Ah, ndio hivyo bwana.
Ndoa ni jambo la heri sana shehe.
Ah, we mdogo wangu mwenyewe hujaoa.
Ah, mi bado bana, si unajua hali yenyewe, hali si hali.
Eh, vipi lakini kazi inaendaje?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Naam, naam.
Namshukuru Allah shehe wangu.
Eh.
Eh, vipi wazazi lakini nyumbani hapo?
Ah, huko nimepita kwa wazazi jana hapo. Ah, naona wao wako uzuri haswa.
Naam shehe.
Eh, wa afya buheri.
Sema sasa shehe wangu, umekuja wakati mbaya shehe wangu.
Naam. Mm.
Na waikazini, unajua kazi zenyewe za mabosi hizi shehe wangu.
Mimi mwenyewe naondoka zangu kazini.
Naam shehe, karibu sana shehe.
Ah, shukrani.
Tutaonana shehe.
Ah, pigeni kazi sana vijana.
Haina neno shehe, inshallah inshallah.
Eh. Haya bwana.
Sawa, kwa heri bana shehe.
Haya.
Sawa inshallah.
Vijana huyu anajituma kwenye kazi huyu. Mungu amjalie sana, maana sisi tushapita huko.
Sasa hizi sister, nipatie kiberiti.
Nzuri.
Asalamu alaikum. Kwema.
Kwema.
Habari za hapa?
Safi.
Samani dada. Bei gani ndizi?
100.
100 eh? Sawa kabisa. Shilingi 100. Upo hapa hapa siku zote?
Ndio.
Mm. Mm. Ndizi zako tamu hizi. Tamu sana.
Kila siku zinatoka.
Mm. Ah. Ah. Sasa sijui unaitwa nani mwenzangu? Maana kila day nakujaga tu hapa sikuelewi jina lako unaitwa nani dada?
Naitwa Aisha.
Aisha. Wow. Jina zuri. Aisha, labda unaweza ukapata muda tukazungumza mimi na wewe.
Naweza kupata.
Kweli? Nyumbani unaishi na nani?
Naishi na bibi.
Unaishi na bibi? Si. Nitashukuru sana ukifanya hivyo. Maana nina mazungumzo marefu sana ya kuzungumza mimi na wewe. Umeelewa? Una simu?
Simu sina.
Una eh? Leta basi peni hapo nikuandikie namba yangu.
Peni sina.
Ah. Basi poa, kwa vile usha nani hapa, mimi nitafanya mchakato, kesho nitakuja basi.
Haya, karibu.
Eh, asante. Ah, unadai nisije nikaondoka bwana bila kukulipa pesa yako. Eh. Ah, baki na hiyo change hiyo. Hiyo pesa pesa ndogo sana hiyo kwangu.
Mama, mama, kuna chakula huku? Ah, mimi njaa inauma. Ah, njaa inauma. Shikamoo mama.
Ndio unaniona saa hizi?
Ah, wana njaa, njaa inauma sana mama.
Marahaba.
Soma nyumbani hapa.
Ah, hapa tunashukuru Mungu, sijui uko toka hapo za kazini.
Ah, hivyo hivyo mama. Kazi yenyewe ya, hivyo hivyo mama.
Kazi yenyewe hivi vipi? Mbona sijakuelewa, hujanionyesha maelezo.
Si ndio hivyo? Kazi yenyewe ngumu tu ah. Hata sielewi wala nini.
Usichokielewa kitu gani? Kati wewe ndo mwanangu umekupeleka huko kazini ili ni tukutegemee, mpaka sasa hivi unaniambia hujaelewa, hujaelewa kitu gani?
Lakini nitaendelea tu hivyo hivyo kwa sababu nyie ndio mmetaka hivyo, lakini mimi hata siipendi.
Unajua mwanangu, siku hizi umebadilika sana. Yaani mambo yako sasa hivi unavyofanya sikuelewi, umekuwa yani kama muuni muuni, sikuelewi. Au ushaanza kujiingiza kwenye makundi kundi ya ajabu ajabu huko.
Nimebadilika nini mama?
Kuna maneno nimekuja nayasikia mitaani huko mara hivi mara vile.
Maneno.
Alafu wewe mwenyewe vile vile nakuona.
Ya.
Umekuja umeingia ndani tu kurupu, umeenda umechukua chakula, umekuja umekaa hata kusalimia hujasalimia.
Sasa mama nilikuwa na njaa. Sasa njaa inauma, mimi nikaenda kuangalia chakula huko. Chakula chenyewe sasa hivi ndio unavyoona hivi.
Haya vipi kazini umeenda leo?
Nimefika kazini.
Una uhakika?
Kwani na uhakika. Kwani umesikia nini au maneno? Maana unanitisha na maneno, umesikia nini mama?
Ah, nimesikia tu ya Mungu mengi nimesikia wewe mwanangu siku hizi umekuwa muuni, siku hizi umekuwa hivi hivi maneno kibao. Na ni mwenyewe ninakuona mwanangu. Eh. Nakuona kabisa mwanangu wewe sasa hivi sikuelewi.
Hamna mama. Au nyie
Umeingia ndani siku hizi umekuwa muuni, haueleweki.
hamna mama.
Kama hivyo wewe utakujaje na mamako nakuja unakuja tu unakaa shikamoo mama, sijui ndio wenzao ndio tulivyokufundisha hivyo. Au ndio siku hizi ushakuwa na wenzio tena huko unaifanya kila kitu unajua wewe.
Mama hamna hata maneno. Au nyie mnataka mimi nihame hapa nyumbani? Eh? Maana maneno mimi sijafanya kitu chochote kile.
Sasa kwa hiyo ukiambiwa uko unasema unataka uame nyumbani, uame nyumbani ili iwaje?
Alafu kuna maneno gani? Mama, au nasikia tu. Yaani lazima itakuwa mnataka mimi nihame.
Nakwambiaje kama kweli wewe muuni unafanya wewe muuni, sisi tunatoa hela zetu tunagharamia, tunakwambia uende gereji, wewe unasema au sijui nini, unaenda kwa wauni wenzako itakugharimu.
Ah. Hauna kitu kama hicho mama. Wewe sikiliza tu maneno ya watu mama. Maneno ya watu yanachoma bana nini bana? Ah.
Mwanangu, lakini hayo sio maisha. Mimi nimekupeleka kule ili mradi na wewe ujitegemee, upate maisha yako na wewe baadaye uje tusaidie. Si wenyewe umetuona tushazeeka sasa hivi. Wewe unaanza tena kufanya hivyo, si tunakutegemea, unaanza tena kuleta mambo ya ajabu ajabu. Tungekuwa tunataka usiwe na nini, si tungekuacha tu nyumbani hapa ukakaa.
Mama, sikia sasa mama. Kwani mimi nimeacha kwenda grade? Sinaenda kila siku huko huko.
Hivyo unataka mimi mama yako unategemea mimi nilipokupeleka kule mimi nifanye? Au ulijua mimi nimekupeleka kule ukashughulika ukacheze tu kama hivyo ninavyosikia mtaani au nini?
Sikia basi mama, kwani kuna siku umeambiwa kwamba mwanao hajafika kule?
Nasikia maneno na vitendo vyako. Yaani hizo vitendo vyako, yaani vitendo vyako vimebadilika, vimebadilika, vimebadilika.
Basi
Yaani sasa hivi ueleweki hata kidogo. Kwanza sasa hivi nikikwambia hiki unapinga, nikikwambia kile ueleweki.
kama ni maendeleo bana, mimi bana naondoka bana.
Yaani sawa, wewe ondoka tu, mimi babako akija leo nitamwambia kwa sababu haiwezekani wewe mtoto usiosikia mtoto gani? Eh? Kila siku mtoto unaambiwa hivi unaambiwa vile. Kwani nimeamini wale waliosema kwa wewe mwanangu siku hizi umekuwa muuni. Nishachoka mimi. Sio babako arudi.
Aisha, nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, maana ni wasichana wachache sana wa kuitikia wito kama huu niliokuita wewe. Umenielewa? Na sikutaka sana nizungumze mambo mengi pale siku ile kwenye nani, kwenye genge lenu pale, nikashindwa kuzungumza mambo mengi kwa sababu pale ni ujao ujao wa watu wengi, alafu na isitoshe macho ya watu wengi, si unaelewa? Lakini wewe nimeona ni mwanamke mwenye heshima na mwenye taazima, kwa sababu umeitikia wito na umeniheshimu maamuzi yangu kuja kusikiliza maneno yangu nitakayokuambia wewe. Unaelewa? Mimi Aisha nisiongee sana mpaka nikakunyima fursa ya wewe kuongea, ila mimi kikubwa tu ni kwamba Aisha, mimi nimetokea kukupenda sana. Nimezunguka kote, nimeenda wapi Zanzibar wapi, lakini sijaona mwanamke anayenifaa ila wewe ndio mwanamke pekee unayenifaa katika maisha yangu. Umenielewa Aisha?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba sana, naomba sana Aisha, kama umenielewa, mimi nakupenda. Sijui umenielewa Aisha?
Nimekuelewa.
Ndio.
Sawa, kwani hujaoa?
Aisha, mimi ningeoa kweli, ningekuhitaji kweli? Nisingekuhitaji kwa sababu mimi sijaoa, mimi ni kijana bado kabisa, kijana mbichi. Wewe mwenyewe unaniona. Sasa kwa nini nianze kuzunguka zunguka hivi hapa? Nikaona hapana, nimeona ua zuri lenye kustawi, nikaona basi haina shida, nikufuate wewe Aisha. Ni mwanamke mzuri sana, mwanamke wa kipekee mwenye sifa kila zote, kila aina. Umeelewa Aisha? Nakupenda sana Aisha, uko ndani ya moyo wangu, nimekuhifadhi ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo sitaki nisikie jibu jingine zaidi ya kunikubalia ombi langu.
Sawa, nitaenda kumwambia bibi. Akikubali nitakwambia uje.
Kweli Aisha?
Kweli
Kwa hiyo kumbe unaishi na bibi.
naishi na bibi.
Aisha, mimi nashukuru sana kama kweli unazungumza kutoka ndani ya moyo wako. Aisha, mimi nashukuru sana na nitafanya process zote Ili kusudi tufanye, yani tufunge ndoa haraka haraka, maana mimi kweli nahitaji mke. Maana nikizunguka zunguka tu hapa nikaacha sijui nikashindwa kufuatilia, ingawa unaweza tena ukachukuliwa bwana. Maana vijana siku hizi wengi wana nani tu wanachezea chezea na kuacha, lakini mimi ni kijana mstaarabu, ndio maana nimeamua nije nikwambie jambo la kheri kama hili bwana.
Sawa.
Kweli.
Mm.
Ah, kama haya basi.